Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Topiki yetu mpya ya leo inasema badilisha kuona kwako ndivyo maisha yako yatabadilika. Narudia tena, kichwa cha habari cha leo kinasema badilisha kuona kwako ndivyo maisha yako yatabadilika. Sasa hapa swali labda kuona kivipi? Sasa kuna kuona kwa nje ambayo ndo haya macho mawili na kuona kwa ndani. Haya macho mawili tukiona wote tunaona the same. Ni kama wachukue watu watano wapeleke sehemu, waulize wale watu, hapa unaona nini? Kama kitu gani kinaweza kikakunufaisha wewe katika ile sehemu, watu watano umewapeleka sehemu hiyo. Kila mtu atatoa majibu yake kutokana anachokiona ndani mwake yeye. Lakini macho ya nje wote tunaona sawa. Umeona, macho ya nje yanakubali mazingira yanavyosema. Macho ya nje yanakubali sehemu hii ina ukame. Macho ya nje yanakubali sehemu hii ni ngumu kulima. Macho ya nje yanaona kabisa hapa kitu hakiwezekani. Lakini macho ya ndani yanakuwa yanaona tofauti. Na ndio maana kila mtu anaona tofauti katika maisha yake. Sasa swali langu, wewe hapo leo unaona nini ndani mwako? Hapo ndani wako, ndani huko. Mimi siongelee nje. Nje tumekubaliana wote tunaona sawa. Umeona? Tunaona sawa. Ndio nikatoa ule mfano kama watu watano wakipelekwa sehemu moja wakaulizwa kwamba hapa wewe unaona panaweza paka kunufaisha vipi? Yatakuja majibu tofauti tofauti. Mwingine anaweza akasema mimi hapa hapanifai, mwingine anasema hapa pananifaa, naweza nikafanya hichi, mwingine akasema hapa sijui. Yaani kila mtu akija na jibu lake. Ndio hayo macho ya ndani na yaongelea mimi leo. Sasa swali langu wewe mtazamaji, msikilizaji wangu, mfuatilia kipindi changu, wewe unajiona nini ndani? Je, unajiona wewe mkubwa sana au wewe unajiona mdogo sana? Kwa sababu hapa tusiwe kila siku tunakuja kwenye hichi kipindi cha Inuka Umiliki. Unaweza kuinuka kumiliki, unaweza ukawa mfanya biashara mkubwa, unaweza ukawa tajiri mkubwa, unaweza kuwa msomi mkubwa, unaweza, lakini ndani mwako unajiona ni kwa sababu unaweza tukaongea tukaongea, lakini ndani wewe hujioni hivyo. Sasa leo mada yetu inasema badilisha kuona kwako, kwamba wewe kama umejiona kwamba ni mdogo huwezi kufanya chochote, kuanzia sasa hebu jione mkubwa. Ndio maana unaweza kukutana na mtu yuko kijijini anafanya kitu chake, lakini yeye anajiamini kwamba yeye ni mfanyabiashara mkubwa. Ndivyo anavyojiona, lakini kwa macho ya nje yanakataa, mazingira hayakubaliki. Unakuwaje tajiri katika mfumo huu wa kijijini ambao kila kitu kiko duni? Umeona? Ukiongea na mtoto wa mwanakijiji anakwambia mimi siku moja nitakuwa daktari au mimi nitakuwa injinia, kwa macho ya nje unaweza ukacheka ukadharau tu, kwa sababu mazingira unayoyaona wewe au asili yake unayoiona wewe haikubali, lakini ile ndani mwake ndivyo anajiona. Sasa nguvu hapa tunazipata wapi? Nimekuja kuona kwamba nguvu za sisi kushinda zinatokana na jinsi tunavyojiona sisi ndani. Kwa sababu unavyojiona wewe ndani ndivyo wewe, haijalishi watu wataongea nini, haijalishi watu watakuona wewe vipi, kwa sababu ndani ndiko kuna kuamua. Na huku ndani hauwezi ukamwelewesha mtu akakuelewa. Ni wewe peke yake ndio unaweza ukaelewa huko ndani kuna furukuta vipi au huko ndani kuna kufanyaje. Sasa swali lingine, wewe ambaye unafanya biashara za kutembeza, je, labda unatembeza mapochi, unatembeza viatu, unajiona kwamba kuna siku utakuwa na duka? Wewe mfanyabiashara ulioko hapo Kariakoo, je, unajiona kwamba kuna siku na wewe utapanda ndege kwenda China na kuleta mizigo na watu waanze kununua katika wholesale, umeona, kutoka katika hiyo retail ambayo unaifanya? Je, unajiona hivyo? Je, wewe ambaye kwamba uliona kwamba kusoma ni shida, je, kuna siku unajiona kwamba kuna siku utaachieve kuwa na PhD? Ndani mwako unajiona hivyo? Na wewe mfanyakazi ambaye unaamini kwamba yani kwamba mimi niko sehemu ya kazi lakini mimi, je, unajiona kwamba siku moja utakuwa boss?
Na wewe boss, je, kuna siku unajiona kwamba wewe ndio utakuwa general manager, yani katika yani level ya kubwa, yani level kubwa zaidi? Au unaweza kujiona kwamba wewe one day utakuwa CEO? Kwa sababu kuna mazingira ambayo yanakuwa yanatufanyaga kwamba fulani au wa jamii fulani ndio inaruhusiwa kufanya vile, lakini ndani ya mwanadamu yoyote nguvu yake iko kwenye kuona. Mpaka wa maisha yako uko kwenye nguvu ya kuona ndani. Kama wewe umejiona ni wa sehemu ndogo tu, ndivyo utakuwa hivyo udogo wako. Lakini kama wewe ueni ndani mwako mpaka wako unaonekana na mimi ni mkubwa, kila siku unajipanua kwa ndani, na ndivyo utakavyokuwa. Swali langu, unajiona uko wapi? Unajiona wapi unahitaji kubadilika katika kuona kwako? Je, ni sawa hivyo unavyojiona mdogo? Je, unajiona sawa hivyo kushindwa? Je, unajiona sawa wewe kushuka? Je, unajiona sawa wewe katika hayo mazingira ambayo ni magumu? Je, unajiona kwamba wewe ndo maisha yako yatakuwa hivyo mpaka siku unakufa? Sasa leo inabidi tubadilishe mtazamo, tubadilishe yani kwa kuona. Nikisema mtazamo yani kuona, mimi naongelea macho ya ndani, narudia ndani mwako. Hebu anza kujenga ile hisia ya kuona kwamba wewe ni mshindi. Jenga ile hisia ndani mwako ya kuona wewe unaweza. Umeona wewe una yani huoni kushuka kwako, yani unaona kupanda, huoni kushuka, unaona kushinda, huoni kushindwa, unaona kuweza, yani huoni kutoweza. Labda tujaribu kuangalia kidogo. Hebu jaribu tuassume katika watu ambao yani sasa hivi tunaongelea ni mataifa ambayo they are doing well. Yani kwamba lakini maisha yao hayakuwa kwamba waliyaona tu kwa macho ya nje. Lakini mjamii tuangalia kina Vasco da Gama, muda waliokuwa wanakuja Afrika, kuna malaria, kuna nini, lakini wao walijiona kwamba mimi naweza. And those day wamekuja kwetu Tanzania au wameenda nchi nyingi za Afrika, bado miundombinu ya usafiri kuanzia ndege, meli ilikuwa ni ngumu sana, lakini wao walikuwa wanajiona wanaweza. Waarabu walikuwa wametoka Omani kwamba wanakuja Afrika, hawakujua ni nani, hawakuona ni nini, lakini wao waliamini ndani mwao kwamba tunaenda sehemu zile na sehemu zile, we are going to make life. Na kweli walikuja wakachukua vitu vya kuchukua, na baadhi ya vitu katika mataifa yao vingi vimetokana na kwetu, na bado mpaka sasa hivi wanaendelea in the different way, in political way. Umeona? Kwa sababu wao ndani mwao wanaamini kwamba wao ndo wanastahili kuona hivyo. Nitawapeni mfano mmoja. Kuna kama okay, nilikuwa najaribu kuongea na Muhindi, yani kwamba Muhindi anajiona yeye akitoka mzungu ni yeye, ndivyo anavyojiona. Ajisikii kuwa sawa na sisi na Mwafrika, umenielewa vizuri? Kwa sababu yeye level yake kashajiona yuko juu, kwa hiyo lazima apambane katika level ya juu kuliko apambane katika level ya chini. Wewe leo hii unajiona nani? Kuna watu wameshajiaminisha, mimi siwezi kuwa katika level kama bara fulani au nchi fulani, lazima mimi niwe level katika. Sasa ile katika ile kujiona yeye ndiyo nguvu inapotokana kwa jinsi anavyojiona, lazima apambane ili asiwe katika ile level anayoikataa. Je, wewe unakubali katika hayo maisha ulionayo? Hayo maisha unaoishi ya uswahilini ambayo uamini kwamba there's one day unaweza ukachomoka hapo ukaenda sehemu nyingine? Je, wewe uamini kutokana na maisha yako magumu kwamba one day kwamba familia yako itachange total kuanzia watoto wako na generation nyingine? Sasa leo mimi nataka nisisitize tena, tunavyoona ndani ndivyo inavyotuamlia. Na unapoona macho ya nje, usiyaruhusu haya macho ya nje. Haya macho ya nje most of the time yanakatisha tamaa, yanakatisha tamaa. Kwa nini yanakatisha tamaa? Kwa sababu ukiangalia unaona kitu haiwezekani, lakini ndani ndipo ushindi upo. Ndani ndiko kuna kuamua, iwe jua iwe mvua, hichi kitu lazima kiwezekane. Umeona? Kwa hiyo na hii nayo ikupe picha kwamba kaa chini ujiulize, huyu mtu wa kijijini. Okay, let me give example. Kwa mfano kama Dar es Salaam. Dar es Salaam wengi ni wahamiaji. Kuna wengine wamekuja pale wamepata elimu zao, wamekuja kutafuta kazi, lakini leo wamekuwa watu wakubwa. Kuna wengine wamekuja kufanya biashara tu za kuungaunga, lakini leo ni wafanya biashara wakubwa. Umeona? Kwa sababu kuna mtu ndoto yake anakwambia kabisa, yani mimi nikienda Dar es Salaam natoboa. Ndivyo anavyojiona.
Hapo kuna Waha wako wapo mjini hapo, wanatembeza vyombo, wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku wana maduka. Ameanza kuuza watermelon, lakini siku ya siku anaenda kuwa na shamba lake la watermelon. Anapanga chumba, lakini kesho na kesho kutwa anakuwa mwenye nyumba. Kwa sababu si ndio watu ambao labda utakuwa ukiwaangalia labda unawadharau, kila siku wako kiguna njia, kwenye jua, kwenye mvua, na madude madude yao wanapita na kukopesha, lakini wanajiona kwamba kwa kuanzia vile, lakini ndani mwao mle wanajiona wao ni wakubwa, na ndio maana wana change from hatua ya kutembeza vyombo na kuwa mmiliki wa kitu fulani. Ni kweli alitembeza sijui vitenge, alitembeza, lakini leo labda ana duka Kariakoo, leo labda ana duka Kambagala. Kwa hiyo hii mimi bado nasisitiza, tujione ndani, tusijione nje. Macho ya nje yanatudanganya. Alafu macho ya nje hata wengine ukianza kuwasimulia watakukatisha tamaa, kwa sababu wao wakiona katika hali ya kawaida hii kitu haiwezekani, lakini ndani kunawezekana. Aya, mimi maswali yangu nataka je, leo hii naongelea, utabadilisha mtazamo wako wa kuona? Utajiona mkubwa? Utajiona umepandishwa cheo? Utajiona umemaliza chuo? Utajiona maana hii inaongelea kujiona, si ndio? Kuona. Je, unaona wewe kubadilika? Kubadilika kwamba siku moja utakuwa na PhD? Je, unaona kubadilika kwako utakuwa mfanyabiashara mkubwa, japokuwa unauza genge, japokuwa unatembeza, japokuwa unaenda kukopa? Je, unajiona wewe kwamba siku nyingine ni wewe utakuwa mfanyabiashara mkubwa? Wewe uliokuwa kwenye cheo, je, unajiona kupanda cheo zaidi ya hicho ulicho nacho? Na wewe ambao bado hujapanda cheo, je, unajiona kupanda cheo? Amua kuona, badilisha kuona ndani, usione nje. Nje kama nilivyosema panadanganya. Sasa kabla sijamaliza kipindi, labda niwachie msemo mmoja ambao unasema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama wewe unajiona kushindwa, ndivyo utakavyoshindwa. Kama wewe unajiona kushinda, ndivyo utakavyoshinda. Unavyojiona wewe kuweza ndani, ndivyo utakavyoweza. Jamani, mimi naomba niishie hapa leo. Kidogo ilikuwa ni challenge ya kujiuliza sisi wenyewe na kubadilisha kuona kwetu ili tuweze kufika katika upana zaidi, kwa sababu tusilizike na sehemu tuliopo. Hata mataifa ambao wameendelea hawajaridhika. Kila siku teknolojia mnaona wanazindua mpya kila siku, yani kila mtu anayekuja anakuta na mikakati ya miaka 100, miaka 100 itakuwa wapi, miaka 100 itakuwa wapi. Hawako maisha wanaoishi leo, na wala hiyo miaka 100 hakuna mtu anajua kama atakuwepo, lakini wao wako ndani ya mikakati. Na ndio maana mnaona kila siku teknolojia inabadilika, inazidi ku advance, kwa sababu ndani mwao wanajiona wakubwa. Kwa hiyo na sisi katika maisha ya kutoa, yani kwamba mimi na wewe tusiridhike na pale tulipo, tupambane kwa kujiona ndani sisi ni wakubwa, tubadilishe jinsi tunavyojiona. Wapenzi, matumaini yangu nimeeleweka sana, na mimi napenda kusema jamani, ninawapenda sana kwa kuendelea kuwatch video zangu, kwa kuendelea kunitia moyo. Msisahau sasa kwenye hichi kipindi cha leo kushare, kulike, kucomment. Umeona? Na kama una bila kusahau kusubscribe. Unanyongeza leo hapa ni maneno niliyoongea. Drop hapo comment yako. Kama kuna swali, kuna hoja, kuna maoni ya drop hapo, tutayasoma nasi tutayajibu kama ni maswali au kama kuna kitu umekuja kuongeza hapo. Tuendelee kujifunza na kutiana moyo na kujengana na kuinuana ili tuwe katika kontinenti ambayo haidharauliki. Na mimi naamini katika maisha yangu ubaguzi unasababishwa na umaskini. Hakuna mtu atakuwa tajiri mtu akudharau. Ndio maana ukiangalia kama hiyo Asia, nikisema Asia, China, India, sio wapi na Far East, every day they are doing great. Kwa hiyo dharau zitashuka. Haya jamani, nasema ni asanteni sana. Bye.